Wacha niwaambieni, hewa ya mapinduzi inavuma. Vijana Gen Z wakaanzisha 2024, na tunasema mkirudisha hiyo finance bill kwa njia zozote zile, Wakenya watatoka tena. Tuseme la. Wangapi watajitokeza tena? Tuseme la. Alafu mfumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden, one term ya miaka 4, amerudi kwa mamlaka Trump. President wa Botswana aitwa Masisi akasalimu amri, amefanya one term, ametangaza kwamba yeye chama cha rafiki yangu anaitwa Duma Boko kimesweep kila kitu, one term. Liberia vile vile. Kwa hivyo msiogope, msiogope ati mwambiwe Zakayo anaweza kuiba kura, haitawezekana. Sisi sio wale wengine wamezoea kuibiwa kura. Tumepindua maneno. This is a revolution and when it's a revolution you cannot steal. Kwa hivyo msife moyo, mjikakamue wananchi wa Kenya, watu wa Murang'a. Murang'a ni mahala pa ajabu. Watu wa Murang'a ndio wamejenga Nairobi, kina mzee Kirima na wengineo. Mimi nilikuwa assistant minister mzee maarufu kabisa wa kutoka Murang'a, the MP for Kiharu that time, mzee Kenneth Matiba. Tumeangalia, tumeona, tumefanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo tukisema tuko tayari, mtuamini. Mnatuamini jameni? Ndivyo kana tigo? Wangapi wanatuamini na kuamini Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ili kwa sababu lazima tuendelee na uimbaji kidogo, nataka nyinyi mjue, tunasema hivi, Ruto akijaribu ati aseme badala ya yeye watu wa Kenya waweze hata kuvumilia na wanaomba hiyo 2027 itafika lini? Lakini wanajaribu kusema ati warekebishe katiba aliyotupatia Kibaki, badala ya miaka 5 waongeze ifike miaka 7. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali mambo hayo? Yaani watu wanalia muondoke, kufa driver, kufa driver. Story ndio hiyo. Kwa hivyo mimi nawapongeza, naona vile umejitokeza kwa wingi, na kusema kweli, wimbi ya mapinduzi ya mabadiliko ya vijana wetu kupata nafasi. Naona Kenol hii ambayo ilianza kama petrol station ya Kenol, hii itakuwa a city going forward, kwa sababu lazima vijana wapate mahali ya kufanya kazi. Kenol hii ni mfano mzuri zaidi, na kusema kweli, ili tusije tukawachokesha, tunampongeza ndugu yetu Ngaruiya kwa sababu anasherehekea miaka 20. Ako wapi tena? Miaka 20 ya kipawa maalum ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Tumpigie makofi. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Huku tukimpongeza, ninaarifiwa kwamba yeye alimpoteza mama mzazi akaenda kumpumzisha upande wa Subukia, na watu ambao walifanyia kazi miaka hiyo yote, hawa wana Kenya kwisha hawa. Lakini Kenya itaisha, wao ndio wataisha. Wao hawajamkumbuka hata siku moja. Kwa hivyo ni aibu kwao, ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu kwao? Kwa hivyo wamepaki hawa kina Jeremiah Kioni, kina baba yao, kina wakili Ndegwa, kina Seneta Wambua na ndugu yetu Eugene Wamalwa na Kenya nzima ambayo inatambua umuhimu wa our artisans. Nawapongeza sana waimbaji wetu wa gospel music in particular, umeleta mfumo mpya wa kuunganisha Wakenya wajiokoe kwanza kiroho, wapate mafuta ya roho niguo kana tiguo, na kisha wapate nguvu za kusaidiana. Sisi tunajua shida Kenya ni nyingi sana. Kumbukeni mwaka wa 2023 Na 2024 maandamano sasa, maandamano sio ya NASA ya Raila, Azimio la Umoja One Kenya. Raila, Martha Karua na sisi tulisema maisha yamekuwa ya hali ya juu, gharama ya maisha ilikuwa juu zaidi, na bado watu hawawezi kuleta chakula mezani ili wapatie watoto wao. Tunapozungumza watu Ijumaa Soweto, Nairobi bado wanabomolewa. Wakati wa mvua ndio hiyo, mtu anabomolewa nyumba na watoto wanapata nimonia. Hii ni serikali ya kiunyama. Ni kweli si kweli? Wangapi wanalaani kitu hicho cha kubomoa bomoa manyumba kila wakati? Na wao walikuwa wameahidi wakichukua usukani hakuna mambo ya kubomolea wananchi tena, lakini wamezindisha na tena wametia fora. Na sisi wenyewe hatutanyamaza tena, sio sisi watu wa kupiga kelele. We will do action. We are taking civic action. We are taking legal action because it is the right. Kila mwananchi ni haki yake kupata mahala ambapo anaita nyumbani, malazi bora na chakula bora. The right to decent housing ni right ya kila mwananchi wa Kenya chini ya katiba mpya aliyoikabidhi Kenya hii mzee amelala Mwai Kibaki, ambaye tulifanikiwa sana. Mimi binafsi miaka 5 nikimshikilia mzee Kibaki, uchumi ukakuwa marudufu, na ndio tulikuwa tunapangia hata barabara hizi kutoka Nairobi Thika Super Highway. Uhuru akazindisha hii ndio carriageway mpaka Karatina na Nyeri. Hii ni mipangilio ya Kibaki, alafu akafuatilia Uhuru Kenyatta. Sisi tunaelewa jinsi ya kupanga, sio kupanga hii ya hawa watu, kutekeleza mambo ambayo tunajua inaweza kuleta manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo wakisikia tukiongea, mmoja wao jana alisema ati sisi ni watu napiga kelele. Sio watu wa kupiga kelele. We are senior citizens of this country. We are the loyal opposition ya Kenya hii, kwa sababu tuliona tukinyamaza Wakenya watanyanyaswa, Wakenya wataharibiwa hata maisha. Kwa hivyo we will stand. Kesho hatutaki peremende. Kesho tuko kwa mahakama kutetea uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Wangapi wanakataa na uwanja wetu? Nataka tuone. Wangapi wanasema tuendelee na kupigania haki zetu, tukijiandaa kuwapeleka wa nyumbani. Na kwa hivyo Mungu awabariki na walinde sana. Asanteni sana. Thank you.